Kwa nini watu wanakusema? Kuna sababu nyingi sana, yaani mpaka watu wanakusema, unabidi na wewe ujichunguze, unabidi na wewe ujiangalie nafsini kwako. Sababu ziko nyingi. Sababu ya kwanza, unabidi uangalie matendo yako. Je, matendo yako unayoyafanya, je, ni sahihi kwa wenzako? Unavyofanya matendo yako, je, wenzako wanapendezwa nayo? Ndiyo maana utakaa kusemwa na wenzako, kwa sababu matendo yako hayako vizuri kwa watu wako, vile vile kwa jamii. Na ndiyo maana utakapolalamika utaiona jamii ni chungu, utaona watu wako wanakutenga, utaona watu wako wanakubagua. Lakini ukiweza kubadilisha matendo yako yawe mazuri, basi jamii au watu wako huwezi kusikia wanakuongelea, huwezi kusikia wanakusema. Kwa hiyo, kwa wewe unayesemwa na watu, unabidi uangalie matendo yako. Matendo yako kwa watu yapoje? Yanawafurahisha watu? Yanaumiza watu? Unabidi ujiangalie. Pili, maelewano, mawasiliano. Je, kwenye jamii au watu wako, maelewano yako wewe na watu, je, yanapatana? Saa nyingine tupo kwenye jamii, tupo na wenzetu, mawasiliano yetu ya mimi pamoja na wenzangu inaweza ikawa tusielewane. Kwa sababu gani? Na sababu tofauti tofauti tu. Sababu ya kwanza, unaweza ukakuta kwa sababu ya bifu, unaweza ukakuta kwa sababu ya chuki, hasira. Ndiyo maana yanapelekea mawasiliano yasiweze kuelewana ya wewe pamoja na wenzako. Ndiyo maana utakaa kusemwa na jamii, utakaa kusimangwa na jamii, kwa sababu mawasiliano yako wewe hayapatani na wenzako, kwa sababu ya baadhi tu visababu vidogo vidogo nilizozisema.
Sleepless Beats.
Tatu, upendo. Upendo uliokuwa nao wewe mwenyewe, je, ni kipimo cha wenzako kikubwa? Kama unaweza kujipenda mwenyewe, je, upendo huo kwa wenzako ni kipimo cha hali ya juu kwa wenzako? Saa nyingine sisi tunabidi tujiangalie tunaosemwa. Unakuta mtu analalamika, analalamika kweli, nasemwa, nasimangwa, lakini kwa upendo huo uliokuwa nao mwenyewe, kujipenda mwenyewe, je, unajali wenzako? Unapenda wenzako kama unavyojipenda wewe? Ndio maana kwa watu wako au jamii itakaa kukusimanga, itakaa kukusema na hata kukutenga, kwa sababu hujali wenzako. Ungekuwa unajali wenzako, basi usingekuwa unasemwa, usingekuwa unasimangwa, usingekuwa unatengwa na jamii ya watu wako. Kwa hiyo Kwa nyie mnaosemwa na jamii, kwa nyie mnaosimangwa na jamii, kwa nyie mliotengwa na jamii, embu leo usiku huu, leo usiku huu, hebu basi jaribu kubadilika. Anza sasa, usisubiri kesho. Anza sasa. Ukianza leo kwa muda huu, kesho mtapatana wewe na wenzako, utapatana pamoja na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunabidi tuache haya maneno, tunasemwa, tunasimangwa, tunatengwa. Jiangalie kwanza wewe, nafsi yako ipoje kwa wenzako, kwa jamii? Jiangalie wewe kwanza, usimjaji mwenzako kabla hujajiangalia mwenyewe. Jijaji kwanza mwenyewe, mimi nipoje kwa watu? Kwa nini nasemwa? Kwa nini nasimangwa? Kwa nini natengwa? Ukishazijua hizo sababu nilizozisema, nakwambia kesho siku yako itakuwa ni ya tofauti. Kesho siku yako itakuwa ni ya tofauti. Kesho ukiamka asubuhi, marafiki zako mliokuwa hampatani, waliokuwa na kutenga, waliokuwa na kubagua, kesho utapatana nao. Amin, amin, nakwambia. Ukizisikiliza hizi sababu tatu nilizozitaja, basi kesho mtaweza kupatana, mtaweza kuelewana, mtaweza kupendana, mtaweza kuwa pamoja. Sababu ya nne ni uoga. Tunasemwa, tunasimangwa, tunatengwa na jamii pamoja na wenzangu na wenzetu kwa sababu ya uoga. Unakuta jamii inakuamini kweli kweli, inakutunuku katika kazi ambayo unayofanya wewe, jamii imependezwa nayo, wameamua kukupa cheo, lakini wewe una uoga. Nashindwa kuelewa jamani, uoga hautupeleki kokote, uoga hautusaidii, uoga hautufikishi mbali. Ndiyo maana jamii itakaa kulalamika, yaani huyu mtu tumemheshimisha, tumempa cheo, lakini ana uoga. Utakaa kugombana na mabosi wako ofisini, wamekupa kazi kafanye hichi na hichi, lakini una uoga. Unaambia boss, hapa siwezi. Una uoga. Nashindwa kuelewa, nashindwa kuelewa kabisa. Tunabidi tuondoe uoga mioyoni mwetu. Ondoa uoga kwenye maisha yako, kataa uoga. Yaani kataa kuwa muoga kwa kitu, kataa, haukupeleki mbali.
Sleepless Beats.
Kwanza unakukushushia heshima yako, heshima yako inashuka kwa jamii, kwa wenzako. Ndio maana utakaa chini na kusema jamii imenitenga, dunia imenitenga, wenzangu wamenitenga, kwa sababu ya uoga wako. Acheni kuwa waoga. Ukiwa muoga, nakwambia huendi kokote, huwezi kufanikiwa. Utakuwaje muoga kumtibu mgonjwa? Haya, mgonjwa umeletewa, wewe ni daktari, umeletewa hospitali, unaambiwa pasua hawa watoto wawili watenganishi, lakini una uoga moyoni. Je, nitaweza? Hapana, siwezi fanya bana, siwezi fanya. Umejaribu? Umejaribu kufanya? Hapa mimi siwezi. Mapacha wawili. Je, umejaribu?
Umejaribu kufanya? Kwa hiyo mimi napenda kuambia, uoga hautusaidii kokote, hautupeleki mbali. Sasa wewe ukiendelea kuwa na uoga, ndugu yangu, hauendi mbali. Jamii itakutenga kwanza, itakusimanga, itakubagua, itakaa inakuongelea. Ukipita sehemu, shakuja naye mtu mwenyewe tunampa kazi hata afanye, ana uoga uoga tu. Yaani katika kila sehemu ana uoga tu, ana uoga tu. Kwa kweli itakuuma, lakini I say unabidi ujitathmini. Ondoa uoga rafiki yangu. Uoga, uoga, uoga tunabidi tutoe. Hautusaidii kokote, wala hautufikishi mbali na hautupeleki popote pale. Mimi ndo nawaambia. Mimi ndo ninawaambia. Kwa hiyo, kwa hizi sababu nne zinawatosha. Kesho nakwambia, kama ukiweza kuchukua maneno haya niliyoyasema, hizi sababu nne, kesho utakuwa mwingine kwa jamii. Jamii itakupenda, haitokubagua, haitokutenga. Itakuwa pamoja na wewe na mtenda sambamba. Niwatakie usiku mwema na niwatakie maandalizi mema ya Krismasi na sherehe za mwaka mpya. Usisahau kufollow, subscribe, like, share na kucomment. Asanteni.